Anasema Bwana akawa pamoja naye akamtoa katika dhiki zake zote. Dhiki zake zipi? Dhiki ya kwanza ilikuwa ni ya kutupwa gerezani. Katikati ya gereza Bwana akamtoa katika dhiki zake zote. Mpendwa wangu, tunaye Mungu juu mbinguni ambaye ukimwita akawa pamoja na wewe, yeye Bwana atakutoa kwenye hizo dhiki, atakutoa kwenye hiyo tabu. Na leo hii unayo nafasi ya kulitia jina la Bwana, maana kila atakaye liitia jina la Bwana ataokoka. Ukilitia jina la Bwana, Bwana atakutoa katika hizo dhiki, Bwana atakutoa katika hiyo tabu, Bwana atakuokoa, Bwana atakuvusha. Haleluya! Bwana atakuvusha. Dhiki zetu ni za muda, dhiki zetu ni za kitambo, zinazotupatia utukufu kuwa mwingi. Kwa hiyo hatulegei, hata kama utu wetu wa nje unachaka, lakini utu wetu wa ndani utafanywa upya siku kwa siku katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni namna gani na ni mahali gani unapita, lakini nimekuja nikwambie ya kwamba Mungu akiwa pamoja na sisi atatutoa katika dhiki zetu zote, na kutoe katika dhiki yako siku ya leo katika jina la Yesu. Jambo la pili linalotokea, utajuaje kama Mungu yuko pamoja na wewe? Jambo la pili, dalili ya pili ya kujua Mungu yuko pamoja na wewe, anasema akampa fadhili. Mungu huwa ni Mungu anayefadhili. Mungu akiwa pamoja na wewe atakufadhili. Kukufadhili maana yake nini? Kukufadhili maana yake kuwa msaada, kukugharamia. Kukufadhili maana yake nini? Maana yake kukuvusha. Tunaposema mtu amepata ufadhili mahali, amepata ufadhili wa shirika fulani, maana shirika linamlipia kila kitu, shirika linahakikisha mambo yake yote yako sawa, maana ana ufadhili. Tunaposema nchi zinazofadhili, maana yake wanafadhili, wanatoa fedha zao kujenga barabara, wanafadhili ujenzi wa hospitali. Ni kufadhili. Kufadhili maana yake kukikamilisha kitu, kukifanikisha kitu kwa niaba. Kwa Mungu anapokuwa pamoja na mtu huwa anamfadhili. Mungu akiwa pamoja na wewe huwa anakufadhili. Anakufadhili kwa mengi, anakufadhili kwa yale unayoyahitaji. Bwana alipokuwa pamoja na Yusufu akamfadhili, akamsaidia, akamlipia gharama zake zote, akamwezesha kufikia ndoto zake. Fadhili zake ni za milele. Mungu wetu ni Mungu anayefadhili, ni Mungu ambaye anasimama pamoja na watu kuwapeleka hatua nyingine.